Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh shahadatan tunjina min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min ahwali yaumil qiyamah wa min jami'il fitan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'du, na baada ya kushatangulia, kama ilivyo kawaida, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tukafika katika mawanja ya viti kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidhani kama kuna ambaye amekuja kwa ajili labda ya kutalii au kuna nani aje amuone, labda kwa yule ambaye amekuja kwa ajili ya kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana unaweza ukasema nyumbani hapatoshi kumtafuta Mtume, ngojea kwanza nikapate mengineo. Tumswalieni Mtume. Kwa hivyo ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote, lakini lile haswa kwa ajili ya kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hata kama hatujajaa sana kama jana na juzi, lakini walillahi alhamdu, wakina mama kwa shangwe na imani, nadhani kila mmoja ameshiriki katika hali moja au nyingine kwa ajili ya kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuso ni zenye furaha, sidhani kama kuna ambaye amekasirika. Eti wa mama mmekasirika? Kama mmekasirika msingekuja hapa. Au mmekuja kama nilivyosema jana kwa ajili ya wali? Sidhani kama kuna ambaye labda hapiki wali akala katika nyumba yake. Nadhani kila mmoja amekuja kwa ajili ya lengo moja na kupata haswa faida nyinginezo kutokana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama, Allahumma salli sallim wa barik alayhi. Kina mama, sehemu kama hizi ambazo ni za kumswalia mtume, hizo ni sehemu za kuangalia sana. Kuna nyingi ambazo zinapatikana katika sehemu kama zile, lakini tukiwa makini. Kama hatuko makini, tutaona ni sehemu za kupoteza muda. Na ndio maana wengi wao wakisikia kuna maulidi mahali fulani, anaona nina kazi zangu mimi, jembe liko wapi? Allahumma salli sallim alayhi. Kama ni mazao ambayo unaenda kuyatafuta kwa ajili ya jembe lako, basi tayari umeshaacha uwanjani, umeacha kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ukitaka kingi nenda kwa Mtume, kama utakuwa na fikra nzuri. Kama huna nzuri, utatafuta sehemu nyingine utaenda. Utasema mimi ninapitwa leo, ni siku ya soko, nikikosa hapa sokoni leo sitapata siku nyingine. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna soko bora na kuna shamba bora. Utakula, utashiba kiimani. Unaweza ukaenda unakokwenda na usipate unachotaka. Lakini ukiingia kwa Mtume, uwanjani kwa Mtume, kwa nia moja na imani, walillahi alhamdu, utapata kila unachotaka. Maradhi yanapoa kwa ajili ya Mtume.
Uzima unapatikana kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazao yanakuwa mengi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biashara zinakuwa na faida kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njaa inaondoka kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mwenye yakini iliyo kamili, kwa ambaye ana yakini, lakini kwa ambaye kimemtawala yeye kitu ambacho ni cha ulimwengu, yakini ya Mtume iko mbali naye, na atasifu njaa katika uhai mwingi katika maisha yake, atasifu shida, atasifu kulalamika sana, atasifu kutengwa sana, kwa sababu Mtume hayuko naye. Kwa kila utakayekaa naye utaona pia ukae naye vizuri. Mtume akiingia katika nyoyo zetu lazima ataingia katika miili, na akiingia katika miili yetu baraka inapatikana. Lakini kwa sababu hayupo katika mioyo na katika mwili ni kutupu. Kwa tunabakia miili na nafsi ambazo hazina nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mida yote tunalalamika, huyu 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 huyu, kule twende, ondoa. Sasa utakaloshughulika nalo ni la mwenzako ambalo pia huliwezi. Ya kwako yamekushinda. Kwa sababu gani? Huko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru ikishaondoka katika mahali fulani, yani unaobakia ni mwili mtupu. Sasa mwili mtupu haufanyi kazi yoyote. Kwa sababu gani? Nguvu za mwili ule zimetoweka. Na ndio maana tunalalamika. Yani seme tumelalamika na tunalalamika. Na kama hatutashikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaendelea kulalamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, afdalul fadail, bora ya mambo bora, katika mambo ambayo unayafanya yale ambayo yako bora kiimani. Afdalul fadail, bora ya mambo bora, antasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak wa tasfaha amman dhalamak. Bora ya mambo bora ni kumuunga mwenye kukukata, yule ambaye hasuhubiani na wewe, ni Muislamu mwenzako, hataki hata salamu, mpe salamu. Akiitikia sawa, asipoitikia pia sawa. Jukumu lako kwa Mwenyezi Mungu limemalizika. Bora ya mambo bora ni kumuunga mwenye kukukata. Sio amekuja amekuchinja ndo unajaribu kumuunga. Yeye utamuunga nini? Hataki kuongea na wewe. Ina maana kwa lugha fupi za watu wa pwani, amekuwekea shonde. Sawa eh? Amekuwekea mkasi, ina maana hataki hata kukuona. Na ukiona hali hizo, jana niliongea, juzi niliongea, ni kuwa hali hizo hazianzii barabarani wala nyumba na nyumba, zinaanzia ndani. Ndani ya nyumba yako. Ikiwa ndani ya nyumba yako kuna utata, wallahi utakuwa na utata na kila mtu. Allahu Akbar. Ndani ya nyumba yako una utata fulani, ukifanya kitu kidogo tayari unashonde wewe na mume wako. Mko wawili, ilikuwa ni kujenga imani na baraka. Nyinyi wawili wanandoa mmechukuana kwa vizuri, lakini nashangaa kila mmoja sasa, mwingine anageukia kule, mwingine anageukia kule upande mwingine. Mume na mke, wewe utampiga shonde kila mtu, kila utakayemuona kwako wewe sie. Yani akitokezea tu mtu kabla hajaongea na wewe jambo lolote, utasema yule pale Naona ana mzigo wa kunisema vibaya mimi. Kwa unakuwa na zile hati hati. Sawa? Lakini kabla ya hapo umekuwa na shonde na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ulimkata Mtume sallallahu alaihi wasallam, humtaki hata kumsikia. Kama unamtaka Mtume, hebu mtafute ambaye mume yake ana mashonde. Unakosa, kubali kosa lako, peaneni mikono, salimianeni. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa dawa ambayo imekuwa rahisi kabisa anasema peaneni mikono, itaondoka mifundo kwenu nyinyi. Lakini mnapeana mikono, nafsi haijanyoka, mifundo inazidia. So, kule alikuwa nawaambia kama unasema na ukandamiza ugomvi. Yaani mnapeana mikono hivi lakini unajidukuduku ambalo limekaa katika nafsi yako. Sasa badala ya kumuunga Mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuatilia maneno yake ili tupate salama ya akhera na dunia, wewe ndiyo humtaki Mtume hata kumsikia. Kwa nini humwachilii mtu na ubaya wake akaendelea nao, lakini wewe salamu ikawa iko dhahiri kabisa? Ndio maana tuangalieni karne jinsi ambavyo zimekaukiwa, si sawa na kipindi cha zamani. Tupo kina mama, tufikirieni huko, alafu tuangalie mpaka sasa hivi. Je, yale ya kale yapo? Jana niliongea na kina mama kule, naambia, je, Mungu amechoka kuumba kama wengineo wanavyosema hivyo? Mungu amechoka kutupa riziki? Ni sisi tumekuwa na hati hati katika nafsi yetu, katika nafsi zetu. Mungu hawezi tena. Kuna Mungu aliyezeeka, utazeeka wewe na mimi, na tumeshazeeka. Wengine pia meno hatuna. Utazeeka wewe na mimi. Mungu kazi yake iko pale pale, hazeeki, anapatikana kila siku, na amri yake na makatazo yake yamo katika Qur'ani. Mwenye kuweza abadilishe Qur'ani, na hata ukiibadilisha kuna ambao wamehifadhi. Kwa ukiisoma Qur'ani ambayo sio, atakwambia hapo sivyo, Qur'ani inasema hivi. Utabadilisha msahafu mmoja, lakini kuna misahafu mamilioni kwa mamilioni ambayo yamenakili maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli sallim alayhi. Kwa hiyo tukienda na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutafanikiwa na tutafaulu. Afdalul fadail, bora ya mambo bora, antasila man qata'aka. Walillahi alhamdu, madarasani tunaingia kwa wingi, walimu wanajitahidi sana kufundisha, lakini kwa sababu unaingia darasani ili usitengwe na wenzako, huku ukiwa unamtenga Mwenyezi Mungu na mtume wake, unaingia utupu, unatoka utupu. Unaingia umefundishwa, ukitoka pale mafundisho hayana kazi. Dunia tunapita. Jutia nafsi yako kwa kosa lolote, wala si kwa kumuona mwenzako. Sema hili Mtume ametukataza. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aliyowapeni Mtume sallallahu alaihi wasallam chukueni. Tumepewa nini? Afdalul fadail an tasila man qataka. Bora katika mambo bora ni kumuunga mwenye kukukata. Watu'tia man haramaka. Tena hii ya kwanza kabla sijaimaliza, yule ambaye unaambiwa mwenye thawabu zaidi, unaambiwa man yabda'u bisalam, ni yule mwenye kuanza kutoa salamu. Leo hii pakitokea ugomvi huyu na huyu, tayari kumekucha, kila mmoja jiroho linamuuma. Mmoja anamshabikia huyu na mwingine anamshabikia nani mwingine.
Magenge mawili au matatu tayari yamekuwa na nini? Na mfarakano. Tuambiane, yamepita, tunasonga mbele. Kwa hiyo tumuunge, ina maana yule ambaye hataki kuongea na sisi, si tumsalimie, assalamu alaikum, zidisha wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau, usidharau, usidharau. Ile nuni ni nuni ya taukidi, ni nuni ambayo inasisitiza, lakini kwa sababu hatumtaki Mtume tunajitiatia tu kwenye viwanja, lakini Mtume kiuhakika hatumtaki. Kuna mafundisho mengi ambayo yanatolewa. Ukifikiria wakati wa sehemu ya wanaume utasikia wakina mama wanazagaazagaa, yeah. Wale wanaalika tambo ambazo hazina maana wala hazitamsaidia yoyote. Na hata kama kuna watoto pembeni mwao hawawezi wakawakataza hata mara hii. Wapi tunapata? La tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Mtume ndivyo alivyotuambia, usidharau, usidharau. Mara ya tatu, usidharau kabisa katika kutenda wema kitu chochote. Anatuambia walau antalqa akhaka biwajhin talqi, ijapokuwa kwa kukutana na ndugu yako kwa uso mchangamfu. Tunakutana Waislamu kwa Waislamu, kila mmoja amenuna, sawa eh? Waislamu kwa Waislamu tunakutana, huyu akimwona mwenza kwanza, mwingine anakatisha kule, hataki kumuona Muislamu mwingine. Wapi tutarehemewa? Wapi tutapata baraka? Lipi ambalo litatusaidia? Sawa? Visasi havifai. Kuwekeana visasi si kuzuri. Tayari ule ni wema ambao tumeshadharau. Sasa Mungu anatuletea wema kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi wema ule hatuutaki. Tunataka nini? Mtu yuko tayari kuungana na ndugu yake, kuungana na mama yake, kuungana na mtoto wake, kuungana sijui na nani wake, lakini ili aweke mfundo kwa mtu fulani. Ukishadharau la Mtume, hakuna dawa ambayo utaipata isipokuwa duniani utakuwa muflis. Duniani utakuwa muflis, hakuna njia ya kupitia. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau katika kutenda wema kitu chochote. Sawa jamani eh? Yani usidharau. Ukishaambiwa na mtu kuna nuni ambayo ni ya taukidi. Labda wengi katika wanawake hawajui nuni ya taukidi kwa sababu hatutaki kusoma. Sawa eh? Nuni ya taukidi inafahamika? Eh? Inafahamika nuni ya taukidi? Haifahamiki kwa sababu wanawake hatutaki kusoma, na sisi ndo ambao tunaanza mavurugu kwenye madarasa. Tukishaanza mavurugu kwa nia fulani, aambiwa mtu fulani, kwa nini? Kwa nini? Atajua yeye kwa nini. Ikishaingia ile kwa nini, mnazipeleka kwa nini mpaka majumbani. Mkishazipeleka majumbani, leo umeghadhibika, umekasirika, kesho utakuja kusoma eh? Utachukua jembe ukalime. Na ndio maana tukaambiwa innal islama bada ghariba wa sayaudu ghariban kama bada, hakika Uislamu ulidhihiri hapa ulimwenguni hali ya kuwa ni mgeni, na utarudi, na maana utaondoka Uislamu hali ya kuwa ni mgeni vile vile. Sawa eh? Uislamu ni kitu ambacho ni kigeni. Unamjua mgeni? Mgeni anakuja nyumbani kwako, mfanyie ikram. Sasa tumetupa ikramu ya Uislamu, ina maana tumemtupa mgeni ambaye anaitwa nini? Islam. Sawa eh? Tumebakia na majina tu. Majina yapo, lakini ule Uislamu kama Uislamu haupo katika nyoyo Na ni kitu ambacho ni kigeni. Sawa? Kwa hiyo Uislamu utarudi hali ya kuwa ni mgeni vile vile kama ulivyodhihiri. Kina mama tupo? Unaingia Uislamu majumbani kwetu hatuutaki. Unaingia barabarani hatuutaki. Unaingia kila pembe, kila kona, lakini hakuna ambaye yuko tayari na nini? Na Uislamu. Sasa tukumbuke Uislamu ni kitu ambacho kimekuja mara moja katika nyumba yako. Mgeni akija mara moja, fikiria anakuja na nini na akiondoka anaondoka na nini. Sawa? Anakuja hali ya kurehemewa watu wake, watu wa mji ule. Kwa Uislamu umekuja hali ya kuwa ni rehema kwetu sisi. Na unaondoka, ina maana anaondoka mgeni hali ya kusamehewa watu wa sehemu ile. Sasa Uislamu umeingia, umeachwa. Kila mmoja ameng'ang'ana na mila na lile ambalo yuko nalo. Wapi tutakwenda? Ndio hivyo, usidharau katika kutenda wema kitu chochote, ijapokuwa kwa kukutana na ndugu yako kwa uso mchangamfu. Je, hatujamdharau Mtume? Hatujadharau Uislamu? Hatujamdharau Mungu kwa kupitia tu akili yetu na nguvu yetu? Zitatupeleka wapi? Leo, kesho, muda wowote kuanzia sasa hivi, mimi na wewe, jina sio la mtu rasmi, jina ni la marehemu. Muda wowote ule. Kwa mgeni tumemsukuma, sawa? Anakwenda zake hali ya kuwa ni mgeni. Sasa sisi ambao tunajifanya ni wenyeji wa dunia tunabakia duniani. Mwenyezi Mungu uko radhi na sisi? Kwa tuangalie afdalul fadhail antasila man qata'aka, kumuunga mwenye kukukata. Kitaka jema anza kwa salamu. Ambia mbora wao ni yule mwenye kuanza kwa kutoa nini? Salamu. Kinyume cha hivyo, fahamu Uislamu ndo ambao umesema hivyo kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Mungu ametuambia wama yantiku anil hawa, hayakuwa anayoyatamka yanatokana na mapenzi ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha. Vile vile hayakuwa anayoyatamka isipokuwa ni wahai ambao umejuzwa kwake. Ina maana amefahamishwa wahai ule. Allamahu shadidul quwa. Sawa? Amemfundisha wahai huyo nani? Mwenye nguvu kubwa. Jibril ndiye ambaye alikuja kwa mtume akamfundisha nini? Wahai fulani, tamka hivi, tamka hivi. Mimi na wewe ndo ambao tunatamka bila ya mafikirio, tunatamka kutumia nguvu zetu. Ole wetu. Kwa hiyo pamoja na ugeni wa Uislamu, lakini mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, fatuba lilghurabai, kheri zote ni za wageni. Yani kheri zote ni za yule ambaye amedumu na ule Uislamu ambao umekuja tu na kuondoka. Sasa mimi na wewe tunadumu katika Uislamu au tunadumu katika lipi? Nakwambia subiri anitambue, hanijui mimi yule, eh? Sio hivyo ambavyo kila mmoja anajigamba katika nafsi yake. Kwa tuangalie antasila man qatak wa tu'tia man haramak, na kumpa mwenye kukunyima. Leo anakwambia ameninyima na mimi pia nitamnyima. Mtume anakwambia amekunyima, wewe mpe. Akiona mara ya kwanza, mara mbona huyu kila nikimnyima yeye ananipa, siku nyingine naye atasikia aibu. Utafanya nini? Na wala usifikiria kuwa utajitosheleza katika uhai wako wote. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatuambia ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, mpende mpenzi wako, ina maana mpende unayempenda, akiwa ni mume, akiwa ni mtoto, akiwa ni mzazi, akiwa ni yoyote.
Hata jirani, hata ule unayejifanya wewe huwezi kuepukana naye, unaepukana sasa na amri za mume kutokana na huyo mtu huyo, eti ni mpenzi wako sana, unampenda sana. Wenzangu watanitenga. Mume wako akakwambia usiende, kaa usiende. Sawa? So bora una kitezo chako mmeagana na wenzako, ndio basi imekwisha. Kwa tuangalie, mpende unayempenda kwa kati na kati. Asa an yakuna baghilaka yawman ma, huenda akaja akawa khasimu yako, huenda akaja akawa mgomvi wako siku yoyote. Nani ana mapenzi na mtu ya kuendelea kila siku anampenda, kila siku anampenda? Nani? Tubadilikeni, tufuate ugeni wa Uislamu. Wa abghidhi baghilaka hauna ma, na mchukie unayemchukia kwa kati na kati. So namchukia kabisa, sitaki hata kumuona mimi mpaka siku ya kiyama. Ndio zetu wanawake, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Lakini ndimi ndio zimejaa hilo, au sivyo? Sitaki hata kumuona yule. Sasa Mtume amekwambia mchukie unayemchukia kwa kati na kati, sawa? Ina maana unamchukia ule muda ambao amekuchukiza. Muda ambao hajakuchukiza tayari rudi, lakini wewe ndio moja kwa moja ambaye ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Asa an yakuna habibaka yauma ma, huenda akaja akawa ni mpenzi wako siku yoyote. Anaweza akaja akakusaidia kwa lolote. Utamwangaliaje na umemchukia mwisho wa kumchukia? Kina mama tupo? Watutia man haramaka, na kumpa mwenye kukunyima. Hujui kama leo hajakupa kutokana na nini, na sababu yake kama ni mbaya, muachie mwenyewe. Wewe jikurubishe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunasoma isipokuwa hatuzingatii, tunamwachia mwalimu. Mwalimu amekuja kutupa Uislamu na sisi Uislamu hatuutaki, tunang'ang'ana na tuliyoko nayo. Wapi tutasonga mbele? Kwa Mwenyezi Mungu atachukua zile hazina zake zote, amezifungia, ametuachia na akili yetu. Tutasonga mbele kweli? Hamna kusonga mbele jamani, kina mama. Tupo jamani? Watasfah amman dhalamaka, na kumsamehe mwenye kukudhulumu. Dhulma imetapakaa matabaka tofauti tofauti. Kuna dhulma ambaye kachukua pesa, mwingine amechukua nini, lakini kuna mwingine hata kukusema vibaya pia ile ni dhulma. Hata kukutukana, kukukashifu mbele za watu, ile pia ni nini? Ni dhulma. Msamehe mwenye kukutolea maneno machafu, msamehe mwenye kukupiga bila ya makosa, msamehe mwenye kukuzushia pia bila makosa, msamehe mwenye kukusema vibaya bila hata hatia. Kina mama tupo? Tukienda na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yule ambaye amedhulumiwa, yule ambaye amenyimwa, yule ambaye yani amefanywa lolote ambalo anajiona yeye ni mnyonge, aliyekatwa, ina maana aliyewekewa shonde, akisema mimi lakini nimesamehe, mimi nimesamehe, kila kitu viki, neema itapatikana na mwenye ugomvi atashuka chini. Mwenye kumnyima mwenzake pia iko siku atatoa. Sawa kina mama? Mwenye kukuwekea kisasi, kisasi pia kitafanya nini? Kitashuka.
Mtume mzuri.
Allahumma salli sallim alayhi. Tumeambiwa mafahali wawili hawakai zizi moja. Mmoja akipanda mwingine anafanya nini? Anashuka. Kina mama, twendeni na huruma za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanafunika watu hawaoni kule. Twendeni na huruma za Mtume sallallahu alaihi wasallama ili tuhurumiwe. Twendeni na ugeni wa Uislamu ili tupate fadhila za nini? Za ugeni.
Kwa hiyo tusimfuate tu kwenye viwanja, baadaye tukamwacha hapo hapo kiwanjani, tunakwenda hali ya kuwa hatuna kitu. Tuwe ni makini kusikiliza, haswa kipindi cha wadhi. Maana kama kasda na milango haija kutosha kumwitikia Mtume sallallahu alaihi, Allahumma salli wa sallim alaihi, hizo zimekupita. Tafuta kipindi chingine. Wadhi ukija, kuwa makini kwa ajili ya kusikiliza. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kina mama tumeelewana? Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.